Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kabla ya bado mwamuzi alikuwa Elisasi, walimkataa na baadhi ya mashabiki wao wakawatuma wamkosoe Elisasi, wakasema anakaa Mbagala, wanayanga mnamjua, gari yake haina furani. Walikuwa wanazungumza, ina maana walikuwa wanamwekea vitisho pia. Lakini sisi wamemchagua Nasoro Mwinchui, sio wote tunajua yule ni Yanga.
Mwinchui
Ni Yanga tunajua kabisa, kwa sababu ukitaka mfano mechi na Tabora alitoa penati, watu wote walishangaa pale Azam, Yanga na Tabora. Lakini Yanga wenyewe ndio ilikuwa sikio la kufa, alikuwa ni afungwe. Kwa hiyo tunajua tunakwenda huku, na alivyopangiwa huyo, wao walifurahi wakasema ni mzuri. Na leo hii tunarudi kwenye boti, umeona mashabiki wao wanamuimba apepewe, Mwinchui apepewe. Hii tunasema sisi hawa watu wanatufunga, lakini wanatufunga kwa maarifa, sio hiyo wanayosema mara sita mara nne, yote maarifa sio. Yaani lazima wafanye batili ili mradi watufunge sisi, lakini kuja huko huko, ndio maana kwenye kimataifa hawapati hata pointi 9 zile tunazosema kwa Mkapa hatoki mtu, na ili asitoke unatakiwa upate pointi 9 ili ujijue kwamba mimi sasa hapa nina uhakika wa kwenda robo finali. Hawafiki kama hapa wangekuwa. Kwa hiyo yani wao wanajisema kwamba wanafanya vizuri ni hapa tu, kwa maarifa sio. Angalia vyumba vyetu jana wametoboa matobo kibao. Kabla ya mchezo tunakabidhiwa vyumba havina vitobo. Unakuja unakuta matobo. Sasa wafanyaje? Ina maana kuna vitu vichafu wanafanya, hawawezi kwenda. Hawawezi kwenda. Kwa hiyo sisi tunayakubali matokeo, lakini tunasema haya matatizo ya kibinadamu kwa waamuzi haiwi kwao. Kama ile ingekuwa kwetu, mwamuzi angeweka kati.
Kama goli alilofunga Sele Mwalimu, Young Africans wangelipata wao chuma.
Wanaweka kati. Wewe ukitaka kujua hilo, kuna mechi tulicheza kwa Mkapa. Shadrack Boka aliukosa mpira akapiga miguu ya Kijili.
Duchu Keke vikijili.
Ilikuwa ni penati ya wazi ambayo hata mtoto wangu mimi yuko darasa 7 achezeshe ile, anakwambia ni penati.
Muda huo 1-0.
Ilikuwa nani? Sasa ile mechi unahesabu wametufunga. Ile ya Kibu Dennis unaona anaingia kwenye 18 na Shadrack Boka muda wote anamnanio, lakini wapi? Kwa hiyo Watanzania wameona, mashabiki wameona, nao bodi ya ligi imeona kwamba Simba ameonewa. Umeona, haikupaswa. Wewe unakaa mwamuzi unaona ni kitu utegemei. Damalo unamuona anacheza faulo za kujirudia, karibuni faulo 9 za kujirudia, aina hiyo hiyo tu. Umeona? Libisa Guea akimchukua anaondoka, basi anachofanya yeye anakuwa kafunga tena, anamchezea nyuma, lakini hatoi kadi ya njano. Mechi kubwa kama ile, na ni kadi ulikuwa usioni. Ina maana alikuwa anakwenda kubalansi na amebalansi kwa sababu upande wetu sisi ndio tulikuwa tuna uwezo wa kushinda kuliko wao. 99% ilikuwa sisi tuna uwezo wa kushinda kuliko wao. Kama wao kipindi cha kwanza hawakufika golini, walikuwa wanaishia katikati, wakipiga mashuti katikati ya uwanja yanapaa juu basi. Kwa hiyo ina maana sisi ndio tulikuwa tunaweza kuifungua ngome yao. Mwanzo nilimwambia mimi Godi Yanga, nilimwambia yeye akawa anasema kule Mohamed Hussein atakana nani? Nikamwambia yule Libisa sio mtu, hamna kitu. Lakini leo hii asubuhi ukimuuliza yule Libisa anakwambia yule mtu alikuwa anamfanya anavyotaka, anamchukua anaingia kwenye 18, anakutana na kina Baka hao waliokuwa wanawasifia, anafanya anavyotaka. Aura alikuwa anakwenda anafanya anavyotaka. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunathamini kikosi chetu na tunajua viongozi wamefanya usajili mzuri. Kwa hiyo tunajivunia wana Simba kwamba yule amepunyuka, lakini kupunyuka kwake kwa msaada wa mwamuzi. Yale makosa hayawi upande wetu sisi. Yaani tuwe tumefunga goli la offside, mwamuzi akaweka kati, hiyo haiwi. Lakini kwa wenzetu hayo yanakuwa. Kwa hiyo ili mpira wetu uendelee, Waamuzi kama wale hawafai kuchezesha dabi, na wawe wanachukua hatua kali, wachukua hatua kali. Rais wa mpira alisema kabisa atakayeharibu dabi atampeleka mahakamani. Ilikuwa yule Lazimeni line 1 alitakiwa kupelekwa mahakamani akafunguliwa mashtaka.
Komba apelekwe akafunguliwe mashtaka.
Karibu dabi. Sisi tulikuwa tushakosa pointi tatu zetu ambazo tulitakiwa tuzipate. Anatusaidia nini sasa? Tulitakiwa tupate goli la wazi. We unaona mpaka wachambuzi wale wasiotupenda wanakwambia kwamba lile goli la wazi 100% hakukuwa na offside. Kwa sababu walikuwa mengi wanaongea, mara kashika, watu wanaangalia marudio, aloshika yuko wapi? Mara offside, offside iko wapi? Kwa hiyo haikuwa offside. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea sema, ndo sisi tumekuwa manguli wa mpira tu. Tumekuwa watu tunaopenda mpira, lakini tunathamini matokeo ya mpira. Ndio maana hatuna vurugu. Angefanyiwa yeye vile Ngogwe, amani ingeharibika kwenye nchi.
Amani ingeharibika.
Kweli nakwambia. Lakini sisi wala hatuna shida, lakini yale mambo yanatakiwa yakemewe. Mtu anayotakiwa kushinda kwa maarifa yake basi ashinde. Ndio maana sisi tulikuwa tunadai Mwinchui kama mwamuzi, tunajua ni Ngogwe, ila akienda pale asimame kwenye haki. Tumepaswa kufungwa tufungwe, tumepasa kushinda tushinde, sio atubebe sisi.
Mzaramo, ile Simba mliokuwa mnaitaka mmeipata sasa.
Simba imerudi, Simba imerudi na uzuri wake, mapitio ya wachezaji wapya waliokuja imekizi vigezo, kwa sababu kila mchezaji kaingia kwenye sehemu ya mfumo. Kwa hiyo ina maana na hakika kwamba tutaendelea kufanya vizuri, na kila mshabiki wa Simba sasa hivi ataangalia Simba hii na atakuja uwanjani kuja kuiangalia Simba kwa sababu atapata burudani tofauti na ile iliyokuwa mwanzo tukilalamika wachezaji walikuwa wajitumi, lakini ujio wa wachezaji mpya wakina Clatous Chota Chama wamekuja kubadilisha mpira wa Simba na wameirudisha ile ndimu ya Simba ambayo ilikuwa inapigwa muda wote. Tunayosema Simba sio kuku, Simba hanyatiwi. Hii ndio Simba hiyo, Simba ya biriani ndo hii. Unamwangalia Ngogwe dakika 20, 25 kipindi cha kwanza chote amekaa amesikitika, yani amekaa ameshika chavu, ana uhakika wa maisha yake kama mbu. Anazaliwa leo siku tatu anafariki. Walikuwa hawana uhakika na maisha yao.
Mzaramo, shukrani.
Asante sana.
Kabla
Unapionaje mbio za ubingwa mpaka hivi sasa?
Si ni machampion. Unaongea nini?
Ni mapema.
Yaani si nani wa kutuzuia nchi?
Unauliza pointi ngapi hiyo?
Wa kutuzuia nchi nani? Yaani sisi tusichukue ubingwa. Uwanjani dakika 90 hakuna timu inaweza kumfunga Yanga. Nani sasa atuzuia kwenye ubingwa?
Uwanjani
Dakika 90 hakuna timu ya kuizuia Yanga kuchukua alama. Nani? Sisi tunacheza kimbinu shekhe.
Sare.
Yaani sisi tukiwa na mahesabu yetu, mchezo ambao wewe unaamini Yanga anatoa sare, sisi tutashinda. Mchezo ambao unaamini wewe Yanga anafungwa, sisi tunachukua alama.
na jana mlipaswa kushinda goli.
Na jana tumechukua alama katika mahesabu yetu ya ubingwa.
Godi, pengine mliingia na matokeo mfukoni Godi.
Tunacheza kibingwa. Tunacheza kibingwa.
Godi.
Hawa tumewa surprise. Hawakutegemea hiki ambacho wamekiona. Ujue hawa, mimi nimekaa ndani na baadhi ya benchi la ufundi na wachezaji wao. Simba kufungwa mechi 6 mfululizo inawaumiza. Na walikuwa wanategemea kwamba kwenye mchezo wa jana kwamba wacheze kwenye tension, wasipoteze tena mchezo. Walikuwa waoga. Kama wasingekuwa waoga wangeweza kupata matokeo, lakini walikuwa waoga. Wanakuja, wanakuja, wanaogopa. Sisi tumecheza tactics. Tumia akili. Jose Mourinho anakaa nyuma kila siku, anacheza vibaya. Mourinho anakaa nyuma mechi ngapi? Asanteni bwana.
Wazi. Nyie waandishi mnamuelewa huyu? Waandishi mnamuelewa? Eti Simba alienda.